Na shukrani hizi nitoe kwa wadau ambao wanaiunga serikali kwenye kupambana na maambukizi ya corona COVID-19. Tumepokea vifaa leo. Haya matenki yaliyo nyuma yangu yametolewa na kiwanda cha MMI Steels ambacho uongozi wake kupitia Bwana Shubas Patel alinipigia simu na kuyasafirisha yeye mwenyewe kwa usafiri wake toka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma. Naomba tumpigie makofi kwa kazi hii. Lakini pili, nataka niwashukuru wadau ambao tunaishi nao hapa Dodoma na ambao leo wametukabidhi misaada mbalimbali, ikiwepo maiki za kusemea, kipaza sauti, yakiwepo matangazo mbalimbali kwa njia ya magazeti, kwa njia ya broshua tunaita, na vifaa mbalimbali. Nawashukuruni sana kwa moyo wenu wa upendo. Jambo la msingi tunalojifunza kupitia misaada hii ni kwamba vita hii ni yetu sote na tunaweza tukashinda tu tukipigana sote kwa pamoja. Wako walioko mbele ya mstari ambao ni madaktari, manesi na wauguzi, lakini tupo ambao tunatakiwa tuwasaidie hawa manesi wafanikiwe, ni kutoa elimu na kuhakikisha kila mtu anafuata masharti ili kupunguza idadi ya wale wa kwenda kuhudumiwa kule na manesi na madaktari. Vinginevyo tusipochukua hizi hatua kwa pamoja, kule idadi inaweza kaendelea kuongezeka. Kwa wito wangu mkubwa ambao nataka kuusema leo kwamba huu mfano ambao wameonyesha Plan International na taasisi mbalimbali MMI Steel, manake na wengine wadau waunge mkono wale wenye viwanda vinavyofanya kazi kwa ajili ya uzalishaji wa vitu fulani, wanayo nafasi ya kubadilisha kwenye viwanda hivyo na kuanza uzalishaji wa maski. Wale wenye shughuli mbalimbali wanaweza kubadilisha, tukapigana sote kwa lugha moja kuzalisha vitendea kazi kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya corona COVID-19. Na sisi kama mkoa tumekwisha anza juhudi za kuunganisha wadau mbalimbali katika mkoa wetu. Jana tulikuwa na kikao ambapo wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma wao wamegundua teknolojia ya kutengeneza maski ambayo ni ya kitaalamu na ina vigezo vyote, na wataendelea kuthibitisha kupitia madaktari. Kwa hiyo tumekutana nao, tunashirikisha chuo cha VETA mkoa wa Dodoma, kanda ya Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa mkoa, jiji la Dodoma, ili kwa pamoja sasa tutumie teknolojia hiyo kufanya uzalishaji wa maski ambazo zitakuwa na vigezo vikubwa vitatu. Cha kwanza, zenye ubora unaotakiwa, lakini cha pili, zenye bei ambayo anaweza kanunua mtu yeyote hata wa kiwango cha chini akafikiwa na hiyo maski. Na ndio changamoto kubwa tumeiona kama maski zipo, lakini walio wengi wanashindwa kuzinunua. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuunganisha nguvu kupitia hizi taasisi za serikali na wadau mbalimbali wako wafanyabiashara, ili tushushe bei ya uzalishaji, lakini tupate kitu ambacho ni bora na kila mtu aweze kukipata. Lakini ya tatu ambayo ni muhimu, tunaunganisha hizi taasisi ili tuweze kufanya uzalishaji mkubwa ili watu wengi waweze kupata. Na ndio maana yako mawazo kwamba tunaweza pia tukatoa ajira, kwa sababu hii pia ni fursa, tukatoa ajira kama fundi cherehani wengi kwa kuajiriwa kwenda kushona hizi maski ambazo zimefanyiwa utafiti na Chuo Kikuu cha Dodoma kwamba zinafaa. Na naamini kwamba tulivyokubaliana ndani ya hizi siku chache tutakuwa tumeshapata majibu. Wito wangu kwa wadau mbalimbali, tutakapohitaji michango aina yoyote wawe tayari kutusaidia ili tuweze kupata zile materials na vitambaa kwa bei ambayo tunaweza tukatengeneza na kuwasaidia Watanzania walio wengi. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, vita kama tulivyosema ni yetu sisi sote. Niwaombe viongozi wote, wako wale ambao nawaomba kwamba kila mtu katika eneo lake ahamasishe watu kuvaa maski, ahamasishe watu kutumia hivi vigezo vyote ambavyo vimepewa. Haya makaratasi yapo kwenye redio, kwenye redio semeni sana kwenye vipindi vyenu, sehemu kubwa hubirini kuhusu COVID-19, namna ya watu wanavyoweza kujikinga. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi wahakikishe watu kwenye maeneo yao wanavaa maski, wawahamasishe watu kununua maski, na tunaamini kwamba tutakapokuwa tumepata bei iko chini, basi hata hii hamasa itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu watu watakwenda kuzinunua kwa bei nafuu. Kwa hiyo kila kiongozi kwenye eneo lake Ahamasishe watu wavae maski. Kwa wananchi wangu wa Dodoma, ni lazima tukubali kuchukua hatua ili tuone mabadiliko ya kupata watu wenye afya ambao wanaweza kufanya kazi na kujenga uchumi wetu kumsaidia Mheshimiwa Rais. Vinginevyo tusipochukua hatua, ugonjwa huu utaendelea kuwepo miongoni mwetu na hautakwisha leo wala kesho. Ni lazima kila mtu achukue hatua. Kila mtu, mtu wa chini, wa kati na wa juu, kila mtu achukue hatua ili kuweza kudhibiti ugonjwa huu ambao unasumbua dunia nzima. Na mengine nadhani madaktari wanaendelea kutushauri, tuendelee kufuatilia hiyo kwamba unapogundua na tatizo toa taarifa mapema ili madaktari waweze kukufikia na kukushauri nini cha kufanya. Asanteni sana kwa kazi yenu nzuri.
Chukua nafasi hii kuanza kushukuru kwa shughuli iliyoendelea kwa muda huu hapa. Pia naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa uongozi wa mkoa chini ya uongozi wako kwa jinsi ambavyo unatupa guidance katika swala zima la kupambana na huu ugonjwa wa COVID-19. Na pia chini ya uongozi wako hata wadau wamekuwa wakiwa karibu, umekuwa ukituelekeza namna ya kushirikiana nao, na tunaona kwa wazi kwamba mchango wao ni wa msingi na umetusaidia, kwa maana imekuwa si swala letu pekee yetu wataalamu wa afya au sekta ya afya, bali imekuwa ni swala zima la, imekuwa mtambuka, na ninaamini kwa kuwa mtambuka kwa jinsi hii tutaweza kulikabili hili tatizo ambalo liko mbele yetu.
Viongozi wote pamoja na wafanyabiashara. Mimi naitwa James Yuna, ni afisa masoko wa jiji. Kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma, tuwapongeze wadau wote ambao wanashiriki katika hivi vita, na binafsi sana naomba nipongeze mkuu wa mkoa kwa jitihada na namna ambavyo amekuwa akipanga harakati za namna ya kupambana na hili janga. Ni maeneo ni mengi ambayo angeweza kutoa, lakini baada ya kuona amepata msaada huu ameona ni vema kuchagua eneo la masoko. Eneo la masoko ni sehemu ambayo watu wengi wanakutanika kwa wakati mmoja na wakati mwingi wanafanya shughuli zao, na ni eneo ambalo lina uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba nikupongeze sana kwa kuona maeneo haya yanahitaji msaada wa karibu. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma tunachukua nafasi hii kukupongeza sana kwa jinsi jitihada zako unavyozifanya na namna unavyopanga mashambulizi juu ya kupambana na hili jambo, na sisi tunaamini vifaa hivi tutaenda kuvitumia sawa sana maelekezo ya wataalamu yanavyoelekezwa. Tutahakikisha matumizi yanabaki kuwa matumizi yale yale. Tayari watu wetu wana taarifa za kutosha na wana tahadhari za kutosha. Pamoja na ujio wa sasa wa msaada huu, inaenda kuongeza ari kubwa ya kupambana na hili jambo, na tayari watu wetu wamejipanga na kwa taarifa hizo utaona wizara pamoja na ofisi yako na namna ambavyo umekuwa ukitoa taarifa za mara kwa mara na namna ya watu ya kuchukua tahadhari. Kwa hiyo uwepo wa vifaa hivi sisi tutaenda kuhakikisha kwamba tunavitumia kwa madhumuni yale yale ili watu wetu wapate kujikinga na wawe na tahadhari ya kutosha, na hatimaye vita iwe ya kila mmoja, na tutaenda kulishinda jambo hili. Kwa hiyo naomba nikupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa nafasi hii. Asante.